Hodi hapa. Habari za hapa?
Mbaya.
Kwa nini?
Hivi kwa nini unapenda sana kuwa unakaa karibu na mimi? Si nimeshakuzoea usipende kukaa karibu na mimi. Mbona kama unanifatafata?
He? Sadiki. Mbona zamani tulikuwa tunakaa pamoja, tunapiga stori, unanishikashika, unaniliwaza, tunaongea hili na lile. Siku hizi kuna nini lakini?
Sikiliza. Ni kweli kabisa zamani nilikuwa nakupigia simu za mara kwa mara, eh? Na kuletea vizawadi vya hapa na pala. Lakini nimeamua kuacha baada ya kuona ni upuzi. Eh? Nikaona haina maana, nikaona niache.
Aha. Sasa nimepata jibu. Nilikuwa natafuta sababu ya wewe kunichukia mimi. Lakini sasa leo ndio nimeipata. Ina maana mimi ninanuka.
Sikiliza nikwambie. Leo nimekunywa pombe kwa sababu yako. Lengo nataka nikuchane makavu.
Kwa hiyo unataka kuniacha Sadiki? Unataka kuniacha kabisa? Nikwambie kitu. Kwa umri wangu wa miaka 27 nimeshaachwa na wanaume 6. Kwa hiyo hata wewe ukiniacha, sioni ajabu wala sishangai.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Kama ni kawaida yako kuachwa na wanaume tena mpaka sita. Kwa hiyo hata mimi nikikuacha huwezi kuumia, maana ndio kawaida yako. Mimi sikukuzaa bwana.
Lakini Sadiki mume wangu, mimi nakupenda, nakupenda sana.
Nani mume wako?
Mimi nakupenda kwa sababu ninayokupenda, nakupenda kwa sababu gani? Wewe unanifikisha kileleni, alafu pili mashine yako ni kubwa inanitosha, alafu inapiga kona zote. Usiniache Sadiki, nakupenda sana.
Sikiliza nikwambie. Sasa ngoja nikwambie mpaka sababu za hao wanaume wengine kilichosababisha mpaka wakakuacha. Cha kwanza, unaongea sana, yani unaongea kama chiriku. Lakini cha pili, hunukii, eh? Yaani upo upo tu. Sasa kwa taarifa yako ni kwamba uone wanawake wengine huko mtaani huko, eh? Wanawake wenzio uone wanavaa nguo nzuri, wanapendeza, eh? Wanajipulizia marashi mazuri, wananukia. Ukienda kwenye mageto yao mpaka kwenye vitanda wanapulizia perfume. Kama maiti tu yenyewe inaweza ikapulizwa perfume, wewe vinakushinda. Sasa ni hivi, kwa taarifa yako, nimeshapata mpenzi wangu mwingine nampenda sana, anaitwa Pendo. Sawa? Huyo Pendo ananukia kama jasmini. Upo?
Kwa hiyo sababu ni hiyo tu au kuna lingine?
Kumbe ulikuwa hujui.
Sema kama kuna lingine.
Ulikuwa hujui?
Sasa nikwambie, kuanzia leo nafuta namba yako, nisisikie umenipigia simu wala umenitafuta tena, unikome kabisa kama ulivyokoma titi la mama yako, nikome kabisa, hata usinizoee.
Kwanza nashukuru kwa sababu umenirahisishia. Najua namba unaweza kuifuta, lakini huwezi ukafuta jinsi ulivyonyonya dudu yangu.
Pumbavu, kawaambia mashoga wenzio, sio mimi.
Najua na kesho utarudi kunitafuta.
Mjinga mkubwa wewe.